Mwenzako na wasiwasi.
Wasiwasi wa nini tena?
Si unajua utambulisho huu na Love ndo ashaingia kwenye mahusiano. Na kama unavyojua, ukitoka utambulisho ni harusi. Ndaingia aibu mwenzako.
Sasa ngoja nikutoe huo wasiwasi ulionao. Elewa ule tu ni utambulisho na wala sio ndoa. Na lisikupe shida. Tutalifanyia pati ya kimya kimya mpaka Origi aoane na Love. Sawa. Kingine, yani hapa tulipo hapa wakati huu, mume wangu pamoja na huyo Origi wapo kujiandaa kwa ajili ya utambulisho wanakuja. Yaani safari hadi kwa waganga tutaenda shoga.
Hilo neno ndo umeongea sasa.
Hakika.
Maana hapa roho yangu ilikuwa juu juu pressure. Kwa kuogopa aibu hii, ningeficha wapi sura yangu mimi? Unajua ningepata aibu mwenzio.
Wala usipate shida.
Unafahamu aibu? Yaani nilikuwa nimechanganyikiwa hapa nilipo.
Isikupe shida na ondoa huo wasiwasi ulionao.
Na kwamba haya maneno uliyosema naomba ukanitimizie kabla sijapata aibu mwenzio.
Ondoa wasiwasi shoga.
Sawa, nakuamini sana.
Twende.
Twende.
Mwisho wake aibu, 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 yeah. Oh. Mm.
Hivi shoga yangu hatujachelewa kweli?
Hapa nawaza kuchelewa.
Maisha yataki haraka, ukiwa na tamaa mwisho wake aibu, aibu,
Luendo, sikiliza. Hii sio harusi. Mimi sitaki ya mambo yayo mengi.
Shida ni nini? Eh? Unakuwa na nchecheto, shida ni nini? Kama ni msosi utakushinda, mikuku, minyama, unachukua kwenye pleti yako, unaweka kwangu. Unachukua kwenye pleti yako, unaweka kwangu. Mimi na clear kabisa hivyo vitu. Hilo swala sijawahi kulemba mwandiko. Na kama mtu atajichanganya kwenda vurugu, niko vizuri. Kuwa na amani. Hebu jiamini, twende. Okay. Sawa, nishamaliza. Niamini, twende. Twende.
tamaa mwisho wake aibu, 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 yeah.
Nakwambia nimemaliza.
Enda kwenye shughuli rasmi. Shughuli ile mwali Hadija, tunaomba utoke nje. Mtani wa Hadija, mtoe Hadija hoya.
Maisha yataki haraka, ukiwa na tamaa mwisho wake aibu, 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 aibu.
Patrick. Patrick. Hadija anaolewa. Unasema? Jiko linaondoka, changamka.
Ukiwa na tamaa mwisho wake aibu, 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 eh. Mm. Nikajiona mjanja, kumbe si kitu. Aibu, aibu. Nikajiona mjanja, aibu, aibu, aibu.
Mm, mhm. Lishajona mi mjanja sana, wanatamaa nikajaa, maisha yataki haraka, kiwa na tamaa mwisho wake aibu, aibu, aibu.
Oligi, una shida gani? Mbona uko hivi?
Hadija, kwanza nashukuru kwa kufika kwa wakati. Hadija, sina msaada mwingine zaidi yako. Hadija, naumwa. Nakuomba nisaidie kunivua hii cheni. Hadija, naomba kauze kwa bei yoyote, ili mradi tu niende hospitali. Naumwa sana Hadija.
Sawa, nitaongea na Alice. Yeye anafahamiana na watu wengi. Lakini shida kubwa ni nini?
Hadija, ghafla tu hata mimi mwenyewe sielewi chochote. Naomba nisaidie. Kaiuze hiyo cheni Hadija. Nisaidie tuende hospitali. Oh.
Sawa. Alice! Alice! Alice. Naomba unisaidie rafiki yangu. Oligi anaumwa, hali yake ni mbaya. Naomba unisaidie kuiuza hii. Tupate hela tupeleke hospitalini.
Ina maana amezidiwa kiasi hicho?
Hawezi hata kuongea. Wewe ndio rafiki yangu ninayekutegemea. Najua unafahamiana na watu wengi, utanisaidia kuziuza hizi. Uza kwa bei yoyote.
Lakini usijali, Shemeji yangu, hizi ndo mambo yake. Atatupa hela.
Alice, mdogo wangu umetoa wapi cheni?
Ndio rafiki yangu.
Alice, wewe umepata picha?
Lishajona mi mjanja sana, wana tamaa nikajaa, maisha yataki haraka, wana tamaa, mwisho wake aibu, aibu, aibu.
Maisha yataki haraka, ukiwa na tamaa, mwisho wake aibu, aibu, aibu.